Halikupendezi, ila hili jina kabla ya ulimwengu kuumbwa alinijua. Umesamehewa nini?
Dhambi.
Soma mzee 8 mpaka 10, nasemaje?
Mstari wa 8 wa 10.
Ehe.
Angalieni mtu asiwafanye mateka
Angalieni mtu asiwafanye mateka. Paulo mtume analijenga kanisa, anawaambia ninyi sasa hivi mmeshasamehewa dhambi, sasa mtu mwingine asiwafanye mateka. Ehe.
kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu,
Kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa namna anapokea binadamu, kwa jinsi anafundisha, sio ya Kristo.
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya wale wala si kwa jinsi ya Kristo. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu
Katika yeye unakaa utimilifu, unakaa utimilifu.
kwa jinsi ya kimwili.
Nimesamehewa dhambi.
Dhambi.
Matokeo ya kusamehewa dhambi, jambo la kwanza unakuwa mwana wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Mwambie mimi ni mwana wa Mungu. Majina yangu mimi naitwa Joseph Julius, mjukuu wa Bugumba, lakini baada ya kuokoka, hata ukiniita Joseph mwana wa Mungu hujafanya makosa.
Amen.
Mimi ni raia wa pande ngapi?
Mbili.
Pande ngapi? Mbili. Pande ya kwanza ya duniani ninasomeka kama mwana wa Bugumba, mjukuu wa Bugumba, lakini kitoka huko nikirudi ni mwana wa Mungu.
Yes.
Haya ni matokeo ya kusamehewa nini?
Dhambi.
Dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili linalotokea, tunapewa haki. Sema haki.
Haki.
Jamani, sema haki.
Haki.
Haki inakupatia mamlaka ya kumiliki, mamlaka ya kutawala. Na ndiposa ukiwa nyumbani kwako, hata kama ni usiku umelala, umesikia kapaka kamelia, usihangaike na huyo paka, lala usingizi. Unaamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mpendwa, wewe umepewa haki. Ukisikia nasema kalale, usiwe na hofu. Amina. Sasa wa duniani wewe na hofu ya paka, na wewe hofu ya paka, utofauti uko wapi? Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe umepewa haki, na hiyo haki sasa inakupatia mamlaka ya kutawala, ya kumiliki. Jamani, amina. Jamani, amina. Kuna vitu vingine havifai vikondolee usingizi. Paka, mjusi, unashangaa shida zingine za ajabu kwenye redio, eti mjusi alikuwa anakuja. Yaani sisi tulishuhudia mjusi lisi mjusi. Jamani, mama samahani, huyu ni mwanao. Nani huwa anamtandikia kitanda? Kwa nini asitandike mwenyewe? Nani anamshushia neti? Eh? Ni wewe? Aha, sio yeye. Aha, sasa na wewe mbele za Mungu ndiye anayejali maisha yako. Jamani, Bwana sio sana. Ikiwa mimi saa nyingine kaglori kakalala kwenye kochi, kanalala usingizi, mbu anapita na afu nafika na hey, jamani, mbona amelala? Ninakabeba nakapeleka kitandani, halafu nakaweka, naangalia nani na mbu hivi, namulika saa nyingine tochi au taa, na hakuna mbu, hakuna mbu, halafu nachomeka, nahakikisha usalama mtoto. Wewe uliookoka, Mungu anahakikisha usalama wako. Usihangaike na mbu, usihangaike na kambu. Una yani neti imeshashushwa tayari. Koroma. Jamani, unaondoa usingizi na mbu? Jamani, mimi niwaulize, hivi mbu kama analia kule nje ya neti, wewe unaamka? Usingizi hata kama haupo. Sasa mbona unaanzisha usingizi na kambu, kapaka, kabundi? Eh? Hujui kama ni mtoto wa Mungu? Eh? Eti unashangaa unapita barabarani unakuta amevunja neti na wewe unaogopa. Jamani, sio kutoka leo. Eh? Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Okota, nenda kale, tengeneza tui. Huwezi tui, chukua, piga.
Jamani, sema amina. Unaruka msosi. Hii jamani, unafanya haya sio ya kwako. Wewe ni mtoto wa Mungu, yupo anayeshughulika na wewe na sio mwingine, ni Baba wa mbinguni. Wote waliompokea